Sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema lakini, ukishasikia neno lakini ujue hapo kuna shida. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, alishaanza na lakini, pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Kumbe watu wanafikiri Roho Mtakatifu yupo tu kwenye huduma. Ndio watu wengi wanaamini hivyo. Roho Mtakatifu hadi kwenye mali anafanya kazi. Biblia inasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Biblia inasema naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Ilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Huyu Anania pamoja na mke wake walimdanganya Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza kama tunavyoanza sisi, wao walianza watu 120. Maandiko yanasema wakakaa siku 10. Baada ya siku 10 wakimsubiria Bwana, Roho Mtakatifu akashuka siku ya 50, siku ya Pentekoste, siku ya mavuno. Watu 3,000 wanaume wakaokoka, wanawake hawajahesabiwa. Bwana asifiwe sana. Walipookoka watu 3,000, Biblia inasema kanisa likaanza na likakuwa kwa nguvu. Wakakubaliana wao kama wao kwenye kanisa kwamba sisi tutauza mali zetu. Ilikuwa sio lazima. Unapita unasema mimi naenda kuuza kiwanja changu kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu. Mimi kwenye faida yangu nitakuwa natoa 50%. Kwenye biashara yangu nitakuwa nafanya hivi. Wakaahidi mbele za Mungu. Roho Mtakatifu wakamhuzunisha kwa sababu yeye akawasaidia wakauza kweli. Unajua kuuza nako ni mpaka Roho akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa na kiwanja mwaka na mwaka. Ndio maana tunawaambiaga watu, kama unaona uendelei, njoo mbele za Mungu, tutakuombea, utashangaa unapiga hatua. Sasa walipomhuzunisha Roho Mtakatifu wakaficha sehemu. Maandiko yasemi ilikuwa inastahili watoe kiwango gani, ila maandiko yanasema walibana sehemu waliokuwa wameahidi isivyo kawaida. Hatujaona kwenye hili kanisa kwamba walikuwa wakitoa zaka, ila tunaona walikuwa wakiuza vitu vyao wanapeleka miguuni pa mitume. Kwa ili uwe mtumwa, inaonekana hata wakina Petro waliuza vitu vyao ili kuifanya kazi ya Bwana. Waliamini Kristo Yesu kwa sababu walikuwa naye pale pale, atarudi haraka, na ndio ilikuwa imani yao. Sasa hawa wawili wakamhuzunisha Roho Mtakatifu, wakakataa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Kilichowapata ni kipigo. Maandiko yanasema walikuwa hawana nafasi hata ya kujitetea. Yapo mambo ukiyafanya, Yesu alisema mwenyewe, yeye atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha. Huyu jamaa alipata msamaha? Hakupata. Kama alipata angetubu pale. Hakukuwa na nafasi. Ndio maana Yesu akasema, jina la Yesu mtalifanyia mnachotaka. Jina la Yesu mtalifanyia mnachofanya. Mtalitukana kwa sababu limeruhusiwa, ijapokuwa ni jina la Mungu mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu ataniwi. Yeye aliyemtania alikufa pale pale. Maana yake kuzimu ilimdaka kabla hajapata nafasi ya kusema nimekosea, kuzimu ikamdaka pale pale. Pepo la kuzimu likasomba, likasema huyu ni haki.